Nataka nikupeleke sasa kwenye nitakupandisha, tunakushusha, tunakutupa kwenye dastibini kama tabia yako sio. Na leo nimesimama kwanza uone mshono. Pili, nataka tu leo nisimame ili nikupashe lile ambalo linanichakatika. Kuna mwanamke huko yuko pande za wapi pale? Kwa kina Daima wapi pale? Kwa kina Daima Katunda wapi hapa? Msasani, ehe, yuko pande za Msasani. Nimemtaja Daima, maskini Daima. Kama unakaa karibu naye na wewe ili takukuta, watajua wewe, lakini nimekutaja kwa sababu najua pande zako hizo za Msasani. Pale pande Msasani, sasa sijui kama ni hapa msikitini au Msasani ipi, lakini nimepata message kuna wapangaji wanalalamika katika eneo. Sasa kama ndo wewe mwenyewe Daima ndo bosi mwenyewe, mama mwenye nyumba, baki na wewe mama mwenye nyumba. Kama hili basi wapangaji wako shoga yangu wanakulalamikia. Kama sio basi wapangaji wa huko jirani yako. Lakini Msasani kuna mwanamke huko mwenye nyumba. Maana watu siku hizo wenye nyumba jamani, mtupumui. Kama nyie pekee yenu ndo mama wenye nyumba. Hey, kila mtu mama mwenye nyumba, lakini kuna wengine mama za wenye nyumba ambao wamestaarabika mjini. So ukiwa mama mwenye nyumba ndio upige kelele watu wakujue. Mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba tu. Unajiamini kwako wewe na mumeo, unajiamini kwako wewe na nani, lakini sio unawagasi wenzio raha wapati kwa ajili yako. Kuna mama mwenye nyumba huko nasikia watu wasifanye yao. Mtu asimuingize mchumba wake, mtu asiwe na mume wake, unavuruga ndoa za watu mpaka mwenzio kaachwa kwa ajili yako. Una haya wewe wala hujui vibaya. Inakuwaje namna hii? Mama mwenye nyumba mbea, unamfuatilia mpangaji wako wewe ya nini? Umepata kodi yako basi. Mama mwenye nyumba unajitia masusu kwa mambo yasiokuhusu, inakuhusu nini wewe? Ndoa ya mtu na chumba chake. Sikashakupa kodi, chumbani kwake kamuingiza nani au mume wake nani, inakuhusu nini? Kama yeye mke wa pili, wa tatu au wa kwanza, inakuhusu nini? Mama mwenye nyumba umezidi kati ya Msasani, watu wamekuchoka. Unawagombanisha watu na pia unagombanisha ndoa za watu kwa umbea wako. Nasikia mpaka kwa wakina Kalumanzila unaenda. Hii inakuwaje hii? Eh? Tunakutupa kwenye dustbin. Mama wenye nyumba wote ambao mnafanya watu hawapumui kwa ajili yenu. Yaani nitafikiri mmejenga mahekalu katikati ya bahari. Hatuna raha sisi. Tumewachoka. Kila mtu ana nyumba mjini.
Ng'ari ng'ari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti walioka, wewe ndio nahodha wako.
Nataka sasa nikuage na kuchukua vilago vyangu, mimi na wewe tuonane wiki ijayo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Binti Walioka, Sakina ndio jina langu. Umeniona eh? Nimesimama leo. Maana kuna watu mwingine akikuona hujakaa hujasimama basi anakuona wewe kama, umeniona eh? Ndo mimi, ndio mimi, ndio mimi. Nani asiyenijua? Ndo mimi Sakina, ndo mimi Mrs. Mfaume mwanijua. Ndio mimi, ndio mimi. Anipatae upoa, anikatae ujutia. Nimesimama kwenye kamera namna hii, umeniona eh? Nimenoga eh? Love Design ndugu yangu mwenyewe wako Sinza ndio wamenishonea namna hii. Sijavaa kiatu kirefu, kilikuwa kidogo nimenyanyuka, kifupi hiki eh? Sinione kama mimi andunje sana huko. Nimesimama hapa, ehe, ndo kanishonea wako la pale Sinza. Unaweza ukawapigia simu ukaweka oda yao, mambo yao ni mazuri kweli kweli, ukashona mambo yako, una harusi, una nini, una mamaids wale na nini, basi nenda pale, mambo yatakuwa mazuri. Wanja leo nimepakwa na binti moja pale pale kwa Love, siku hizi yupo pale, anaitwa Rebecca, ndiye kanipaka wanja, lakini mwenyewe nikajimalizia malizia, nikaweka pale, mambo yakawa mazuri, yakawa safi kabisa. Vipodozi ndugu yangu mwenyewe Chazi Ulaya na kati ya Tandika. Ukitaka mpigie simu ya mambo yake yawe mazuri kweli kweli, au mfollow Chazi Ulaya katika Instagram, utampata, mambo yatakuwa mazuri. Juma Katunda amesimama kwenye kamera. Ukitaka weaving au nywele OG kabisa zenye kwenda shule, nenda pale kwa ndugu yangu mwenyewe Jado, mama Jado yuko pale pande za kwa Mwalimu Nyerere pale kwa mbele pale. Junior Syaary amesimamia editing na mambo yake yamekuwa mazuri. Lakini hodi Mwanga kule bado tunakuja, tuko pande hizo. Wanawake wa huko mpaka kieleweke, kwa sababu wadau wa huko wamesema kwamba tutahakikisha wanawake wa huko tunaenda tuna support kampeni ya serikali ya kuhakikisha wanawake wote wanapima saratani ya mlango wa kizazi. Kuna nani idadi maalum imewekwa. Basi sisi kupitia Ng'ari Ng'ari na Clouds Media tumehakikisha kwamba hii kampeni ya serikali na sisi tunaiwekea mkono wetu, mambo yawe mazuri. Mama yao ndio mimi.
Mama wa dawa yao Mrs. Mfaume mwenyewe. Ukitaka sawa, ukinuna kajisemea watu manye. Ukicheka cheka, kinuna manye. Nitamalizia ambayo haya ni Usafu Binti Hussein atanikamata bule. Kwa wale wakubwa wenzangu tumeelewana na mambo yamekuwa mazuri, yamekuwa safi kabisa. Tuonane wiki ijayo, lakini Urithi Festival mambo yetu ni ng'ari ng'ari. Wewe unajivunia yale ya kwenu ya zamani, yale ya urithi yale yapo ambayo unajivunia. Mimi najivunia kweli ngoma zetu zile za utamaduni upande wa mamangu. Leo nataka tuondoke na ngoma moja kama vanga fulani hivi. Junior Emily, tafute tafuta au segere uko weka ili mambo yawe mazuri, urithi mambo ng'ari ng'ari. Mimi na wewe tuonane wiki ijayo. Love you so much. Bye bye. Wataka kuona mshono?
Nari nari.